MKURABITA, naelekeza muhakikishe mnachukua muda mfupi kuhakikisha mnakuja kutoa elimu kwa wananchi hawa ili waanze kupata thamani ya hati zao. Hakikisha mnakuja hapa Nakalonji, mnakuja hapa kata ya Mbondo, kwa sababu nafahamu kuna vijiji vingine viwili na sitorudia haya maelekezo kwenye kila kijiji. Wote wapewe elimu, waje watu wa mabenki, najua NMB, CRDB na mabenki mengine wanatambua hati hizi. Watu wa huku wana utajiri wa korosho, labda wakipata hela kidogo kutoka kwenye taasisi hizi watafanya biashara ya korosho, watazungusha, watarudisha fedha. Lakini na nyinyi wana Kalonji, sio unachukua hati yako iliyorasimishwa unaenda kuchukua pesa, unaenda kuoa mke wa pili. Sio wana Kalonji, unakwenda kuchukua pesa, mara tunakusikia huko Nachingwea unatumbua raha. Hasara zake ni kwamba utatumbua pesa yote itakwisha, utarudi na Kalonji. Ukifika na Kalonji, nao wale wanaokudai watakuja kuchukua hati yako. Ina maana eneo lile unakuwa umelipoteza. Tunaelewana sijui? Tunaelewana vizuri? Mimi nimeshawaelekeza MKURABITA watakuja hapa kuhakikisha mnapata elimu na kuleta taasisi za kifedha za kuja kuweza kuwasaidia.
Mheshimiwa Naibu Waziri amewaelekeza watu wa MKURABITA ya kwamba waje kutoa elimu kwa watu kupata hizi hati miliki, namna ya matumizi na namna tutakavyofaidika zaidi na hizi hati. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, na hiyo hatua ndio ilikuwa tunayosubiri sana sisi wana Mbondo. Naam.
Kwanza kabisa nishukuru serikali yangu kwa kunisaidia kupata hii hati miliki, kwa sababu imeniondolea migogoro ndani ya eneo langu, kwa sababu mipaka yangu na wenzangu nilipaka nao inajulikana sasa hivi kiuhalali, hatuingiliani. Kwa hilo nalishukuru sana serikali. Na jambo jingine ambalo tumeambiwa tutapewa elimu kwa hizi hati kuweza kupata mikopo ndani ya serikali yetu. Hilo nalo nalipongeza sana kwa sababu itaninua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo kwa kusema hayo niseme nashukuru sana serikali kwa kunipatia hati hii.
Na Mheshimiwa Waziri, jengo hili limekusudiwa kutunza hati ambazo wananchi walirasimishiwa mashamba yao na kupewa. Lakini pamoja na hayo, jengo hili pia limekusudiwa liweze kutoa huduma mbalimbali ya kijiji. Na ndiyo maana katika jengo lile umeshuhudia kuna ofisi ya mtendaji wa kijiji, kuna ofisi ya vyeo, kuna ofisi ya maafisa ugani, lakini pia kuna ukumbi kwa ajili ya kuendeshea mikutano mbalimbali ya kijiji.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, chini ya taasisi hii ambayo mnaisimamia, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, wenzetu wa MKURABITA, kwa kuja na mpango huu bora kabisa ambao unawasaidia wananchi wetu wa vijiji vitatu ndani ya wilaya ya Nachingwea, kijiji cha Nahimba, kijiji cha Nakalonji na kijiji hiki cha Mbondo, kupata masijala nzuri ya ardhi, lakini kupata pia ofisi nzuri ambayo viongozi wa vijiji wanakwenda kuitumia. Hongereni sana, tumpigie makofi mengi rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan.
Kazi iendelee.